Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Spika Ambana Esendeka Mapori Ngorongoro. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ufaransa yatoa bilioni 195 neema ya maji, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wachambuzi watoa ushauri amani DRC, habari katika ukurasa wa tatu. Biashara Tanzania China yafikia trilioni 15.6, habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asifu EOTF kukabili umaskini, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wapinga punguzo mikopo halmashauri, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Huku gazeti hili likiandika maandalizi Sabasaba 95% nchi 20 zathibitisha kushiriki. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Wananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Loliondo tena. Ole Sendeka asema sheria inakataza uchukuaji eneo la Wamasai. Spika Mbana kuhusu vifungu achemka, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpina aichokonoa upya serikali bei ya mbolea bwawa la umeme, aliambia bunge kuna harufu ya upigaji, ataka tume uchunguzi. Habari ni katika ukurasa wa 6. Mgambo ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo, habari katika ukurasa wa 3. Nyani wampokonya mama mtoto wake wamuua, habari ni katika ukurasa wa 9. Wastaafu nao wataka katiba ianze ilipoishia, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Sabaya aeleza anavyoteseka jela, atoa maombi, habari ni katika ukurasa wa 4. Huku gazeti hili likiandika Samia aungwa mkono viwango vya walimu, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mpina ashusha nondo bungeni, ashauri iundwe tume kuchunguza ucheleweshaji ujenzi mradi wa bwawa la Nyerere, ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na mbolea. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yataka uchunguzi upotevu watoto wadogo, habari katika ukurasa wa 4. Kesi ya Sabaya yapigwa kalenda, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira likiandika ujumbe watu 30 kutoka Hamburg kuwasili Dar, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mbunge alia bungeni amtaka spika kuunda tume huru kuchunguza miradi ya habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yapingwa mikopo 10%, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtendaji matatani tuhuma kusababisha mauaji ya mtoto, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mahakama yatoa siku 14 upelelezi kesi ya Sabaya. Lakini pia gazeti hili limeandika Rotary Club yaiunga mkono EATV na mthamini. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ahakikishia wadau mazingira rafiki, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Ufaransa ya mwaga mabilioni mradi wa maji, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele likiandika Martinez bado muhimu Inter Milan, habari katika ukurasa wa 22. Gazeti hili katika michezo na burudani pia limeandika Simba kusajili forward ya mabao 47, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni wabunge waje juu sakata la Loliondo, wawatuhumu baadhi kutumika vibaya kwa maslahi ya taasisi au watu binafsi, waiunga mkono serikali, wasisitiza iendelee na msimamo wake kwa maslahi ya umma. Naibu waziri asema hakuna kijiji kitakachoguswa katika kupandisha hadhi mapori ya akiba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika kampuni 76 kushiriki Sabasaba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Ufaransa yamuunga mkono Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani. Habari katika ukurasa wa 8. Sekta ya afya Uchangiwa bilioni 98. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika SMZ yapongezwa kukodisha visiwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti Uhuru likiandika wanaotumia vivuko watolewa hofu nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ole Sabaya kazi anayo, DPP yakata rufaa dhidi yake kesi ya kwanza. Mwenyewe alia asema gerezani sio picnic, ni mateso. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Ngorongoro kwa Tibuka, naibu waziri Ole Sendeka wanyukana, Spika Tulia aingilia kati, wabunge wengine wapigilia msumari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mbunge CCM aitesa serikali, habari katika ukurasa wa 3. Mtendaji Ruaha akatwa mapanga, habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Kocha mpya Simba Sports Club amebariki usajili, habari inaendelea katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele mashirika manne mzigo haya hapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika mbivu mbichi akina Mdee leo, habari ni katika ukurasa wa 2. Zaidi ya watoto 100,000 warejeshwa shule, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mradi wa bomba la mafuta kizungumkuti, habari ni katika ukurasa wa 4. Katibu wa bunge aipaka mafuta TLS, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika muuguzi kortini kwa kilo 174 za heroin, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Naruko kusukwa upya, waziri wa mifugo na uvuvi azindua bodi mpya taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi mhandisi Luhemeja akiahidi kazi kufanyika tena kuanzia jana hiyo hiyo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri Mulamula apokea hati ya utambulisho wa balozi wa Japan. Habari katika ukurasa wa 4. Ufaransa ikopesha Tanzania bilioni 195 kujenga mradi wa maji Shinyanga. Habari ni katika ukurasa wa 4. Takriban trilioni 1 kutumika kuleta mageuzi ya kiuchumi, elimu ya juu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Yanga yavamia anga za wakubwa, yawatulishia Berkane Mazembe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Manula kufuru Simba, Azam wanywea, Mzamiru naye freshi sasa watafuta mastaha wa habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika CEO azua gumzo Man United, habari ni katika ukurasa wa 19. Mastaa Singida wa left magrupu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba yote ya EPL ndani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika msome Edo Kumwembe, tetesi za usajili Ulaya na hadithi kali katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo pia gazeti Sport Extra lenye husema ni uhondo tu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usajili wa Mnigeria Simba kama movie, atekwa usiku wa manane, atoroshwa na bodaboda, apewa milioni 100 kutambulishwa leo. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Sport Extra limeandika Yanga ya soka mipango mizito CAF, majembe yote mapya ndani, Matola avunja rekodi ya Pablo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba toa majembe matatu ya kazi, yupo kocha wa viungo wachezaji wawili. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatumia ujanja kumnasa kiungo fundi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele aweka rekodi ya kibabe Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania.